Melody, mama ameongea na sio mama tu, Mama Ngina.
Talk to me. Mama, ha?
Mama Ngina.
Mama Ngina ni mama wa taifa. Kwa hiyo ukisema mama ameongea, sema mama wa taifa ameongea.
Yes.
Ehe.
Na amesema.
Yes.
Ameongea.
Akasemaje?
Akasema kitu cha kwanza akasema siasa ziwe siasa za heshima.
Asante.
Tuache kutukana mtoto wake, lakini akusema msiache kutukana mtoto wangu, hata anamuita rais. Tuache matusi kwa rais. Na akasema pia, akajaribu kuexplain kwa nini Uhuru na Ruto hawako pamoja, kwamba Uhuru hakuwa na shida, lakini Ruto alikuwa anataka kuanza kampeni na Uhuru alikuwa hataki. So ikabidi tu kila mtu afanye mambo yake, na hivyo unaheshimu tu vile mtu anataka. Huyo ni mama.
Na nauliza swali moja Tea.
Uliza
Mbona mama Ruto anaheshimu sana Mama Ngina.
kila mtu.
Anamheshimu dunia nzima, Kenya nzima.
Melody, kama kuna mtu Kenya hii anaweza ita anyone mwanasiasa na aitike, Mama Ngina, Mama Ngina.
Tunaheshimu mama. Tunamheshimu. Ni mama. Mama wa taifa.
We.
Sasa swali langu ni okay, I'm not sure if it's too late kuwaita saizi ama wakati mama alikuwa anaketi na anaona mambo yanavyoendelea. Anaona hawa vijana wake wawili wameanza kukwaruzana ndani ya nyumba. Anaangalia, anaona hapendezwi na tabia za kijana mmoja. Mbona hakuwaita kipindi hicho kabla maji hayajazidi unga, aweze kuwaongelesha? Maanake wote ni watoto wake.
Yes.
Ukiwa kwa nyumba saizi, ugundue Zawadi na Adamu wanarushiana cheche ambazo hazikupendezi kwa hiyo nyumba, wameanza kukwaruzana, si utawaita immediately?
Kabisa.
Waketishe.
Yes.
Waambie, hii nyumba ni yangu na sijawakuza hivi. I expect this, I expect you to behave responsibly, I expect you to be responsible also in this and that.
I agree.
Mbona mama hakuwaita?
I agree Mama Ngina amechelewa kidogo, manake hawa watoto wawili ni wake.
Yeah.
Wakiombewa alikuwepo, wakiungana alikuwepo, hata wakati wakiapishwa amekuwepo.
Yeah. Yeah.
So wakati aliona kwamba tofauti na kama mama, hapo ndio angeingia sema, watoto wangu we, mimi mama yenu, mtakuja jikoni basi.
Angeshawaita. Naam. Tutakuja mama. Si ati mtakuja jikoni. Mama Ngina, mama wa taifa hasemi mtakuja jikoni.
Nakuja.
Kujeni jikoni. Yaani akiingia tu hivi sitting room, Ateya, Melody, mnamfuata mbio.
Wewe. Sawa.
So nafikiria mama angeongea kitambo. Mama hangeruhusu tufikie tulikofika leo.
But anyway, hata zile siasa anasema za matusi. Melody, nakwambia simu ya Mama Ngina hata sisi leo yaani tu bahati mbaya tu. Vile ulikuwa unasikia wengine wanapigiwa by mistake wanapokea SMS ati kuna mkutano na rais. Mimi nilisema hata ijaribu tu kupotea tu watume tu. Hata kama ilikuwa tu by mistake mimi wataniona kwa gate ya State House.
Umeshafika.
Sasa saa hizi tuwe tunaongea hivi na tuone simu Mama Ngina calling.
What?
Aseme Ateya na Melody, mkimaliza kujeni chai.
Hatutamaliza mama. Kawawa na Georgina watamalizia.
Tutabebwa hata na gari ya Fred Afune. Hata CEO wa Ruru Wachira will volunteer to give us his car. Kama eti inakaa kidogo haifiki hivyo.
Haifiki hadhi fulani.
What I mean, aliita hata Babu Owino akaitika.
I know, right?
Aliita hata Joho akaitika. Yaani huyo ni mama anaheshimiwa.
Kwa hiyo mama wa taifa wakati mambo yalianza kwenda kombo, is it too late kuwaita?
Awaite. No, awaite tu.
Is it too late kuwaita?
Because if you are able to control the top, mfano Ruto, Uhuru, Raila, if you are able to manage those three, hata wale wanaofuata wataongea matusi.
Angeshawaita kitambo. Mama angeshawaita kitambo.
So amechelewa?
Angeshawaita kitambo.
No, bado anaweza ongea nao. Mama Ngina anaweza waita bado.
Asante.